Salamu zikufikie kuwa ripoti zetu hii leo zinatokea hapa Buguruni. E bana, sisi tumefika hapa kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho kilijiri jana, lakini kile ambacho kimejiri leo kufuatia interview ambazo zimefanyika pale Mbweni kwenye kambi ya Simba Sports nyumbani kwa Mwalimu Fadlu, ambapo huwa anapata nafasi ya kuwanoa ama kukinoa kikosi chake cha Simba Sports, wekundu wa Msimbazi, wenyewe wanapenda kujiita mnyama. E bana Godi, hali gani?
Kwa wenyewe wanapenda kujiita madunduka.
Hilo jina la madunduko ndio liwabatiza.
Madunduka bwana, wako kambini kwao uchochoroni.
Hivi madunduko walijibatiza wenyewe au uliwapa wewe?
Walijibatiza, lakini mmoja kati ya watu ambao walilishupalia njuga ni mimi.
Godi Yanga.
Mimi nililikamata nilivyoona wanataka kujikwepa kwepa wakati wamejipa wenyewe.
Maana moja kati ya jina ambalo huwa nikilisikia likitajwa Godi Yanga linanijia hilo jina ambalo wewe
Madunduka.
ulilikazania. Imepita.
Lile jina lile alilitoa ndugu yangu Mzaramo lile Zanzibar kwenye michuano ya Mapinduzi.
Hivi Okwa ndo alisababisha kile kitu katokea.
Alikuwa Okwa, Nelson Okwa, walikuwa wengi tu wachezaji wafupi wafupi wenyewe, na wengine walikuwa wanaitwa kina Shamsham.
Si ndio akina Okla Magic walikuwepo
Hadi Okla Magic alikuwa kwao upande ule. Akalalamika sana Mzaramo ndugu yangu, akasema yani kocha kaacha kuwapangia booster akapanga madunduka watupu. Na hata mechi ya KMC niliona ya nani ya Coast, walipangwa madunduka watupu na mashabiki walijaa madunduka watupu, hadi refa alikuwa dunduka mtupu.
Coastal Union.
Yani in short wale ni madunduka. Kwa kama Fadlu ndo kocha mkuu wa madunduka, walikuwa kambini wanazungumza nini huko kwenye kikambi chao cha kidunduka?
Akubwa sasa hivi inaozungumza Leonel Ateba hahitaji kujua Young Africans wanamiliki mchezaji gani, ila jukumu lake ni kuhakikisha tarehe 19 anaifunga Young Africans. Ujumbe kutoka kwa striker ambaye mlimbeza lakini kaonyesha kwenye mechi ya Waarabu, ameonyesha pia kwa Azam Football Club, ameonyesha kwa Coastal Union na anaonyesha pia, anatamani kuonyesha kwenye mechi dhidi ya Young Africans.
Kwanza kubwa kuliko lote, inawezekana haijui Young Africans ni club ya aina gani. Wenzake huwa wanatamba baada ya mechi, watambi kabla ya mechi. Na kama ana uwezo wa kutamba kabla ya mechi, inawezekana hata hiyo mechi isimkute. Sinakupa kodi.
Hiyo kodi hiyo kodi unaonipa, hiyo kodi sijawahi kusikia.
Yanga kubwa sana shekhe. Yanga kubwa sana, yani Yanga ni nzito. Yani unaweza ukajikuta unaiongelea Yanga kwa kutamba kwamba utafunga goli dhidi ya mechi ya Yanga na mechi ya Yanga usicheze. Yaani ukajikuta hata dakika 5 aulize wenzie kabla ambao walikuwa naye.
Sasa nini ambacho nini kinaweza kikampata?
Amuulize Kibu, si yuko karibu na Kibu Dennis kambini? Amuulize kwanza Kibu.
Wako kambi moja wale.
Wako kambi moja, amuulize Kibu Dennis, amuulize yule fullback wao wa katikati anaitwa nani?
Inonga.
Achana Inonga, yule mwingine ambaye yuko anacheza cha Fondo Maloni sasa hivi.
Shemalon. Hamza.
Amuulize Hamza sasa hizi uko wapi? Ilikuwaje? Au wewe hujui?
Yaani kuna kodi hapa zinakuwa ngumu mimi kuzitafsiri.
Hamza baada ya mechi ya Coastal Union aliwahakikishia wenzie kwamba atafanya kila analoliweza Yanga wasipitishe goli kwenye ukuta wao. Sasa hizi ninavyozungumza huko Muhimbili sijui Amana, kilichomkuta ajui, hata mwenyewe hawezi akaelewa, yani kimemkuta kuta nini.
Sasa huku ni kuwagonga misumari au ni nini tatizo?
Shekhe Ateba asizungumze,
Haya mambo Almas Kasongo ameyakataa kabisa mwanzo kabla kuanza.
Ateba asizungumze dhidi ya Yanga kabla hajakutana na Yanga kwanza. Kwenye historia ya maisha yake bado hajakutana na Yanga.
Kufanya hivyo kunaashiria kuwa mnaogopa kile ambacho watani zenu hivi sasa wanakimiliki
Hakuna tunachoogopa. Klabu yetu ni klabu bora kweli kweli. Tuna mechi takriban 11 msimu huu ambao umeanza tangu pre-season. Hatujaruhusu bao dhidi ya timu kutoka bara la Afrika. Si unanielewa? Dhidi ya timu,
kutoka bara la Afrika.
ninavyozungumzia bara la Afrika nazungumzia National Ahli, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, nazungumzia vilabu vikubwa kweli kweli. Ukiachana na hivi ambavyo vipo hapa Tanzania, labda mfano sijui Coast, Azam, sijui nani. Yani tuna mechi zaidi ya 11 tujue hata kufungwa.
Hapo sasa umeitoa ile ambayo ulifungwa pale South Africa.
Na South Africa tumefungwa na club kutoka Bundesliga, ndio ambao wametufunga sisi kupoteza pointi 3.
Naam. Ndio maana umeweka ukuta barani.
Ndio maana nimeweka ukuta wa barani Afrika. Nikizungumza timu kutoka bara la Afrika, timu ambayo ilijaribu kupata goli ni Azam FC chini ya Feisal Salum Feitoto, lakini baada ya kuruhusu lile goli, kilichokuta Azam FC ni msiba mzito.
Umeenda vizuri Godi. Pengine labda hiyo hali ulionayo kwa hivi sasa inakutengenezea kipi kuelekea tarehe 19, lakini kubwa kwenye hatua hizi za makundi ambavyo hivi sasa upo Potu, umekutana na Englebert Mazembe, Al Hilal Omdurman, lakini isikusaulishe pia una MC Alger.
In short, wewe zingatia hichi ambacho mimi nakupa leo kutoka hapa Dar City Saloon. Sawa? Kishike. Young Africans wataenda mechi 10 mfululizo kwenye ligi kuu Tanzania bara, hawataruhusu bao lolote.
Ukiachilia hizi nne ambazo sasa hivi wanazo
Hizi 4 ambazo tumeondoka nazo plus 6 zinazofuata, 10 mechi jumlisha na tarehe 19, Young Africans atacheza michezo 10 mfululizo bila kuruhusu bao lolote.
sita zinazofuata, ina maana mechi 10. Jumlisha na hii ya tarehe 19.
Tutaondoka na clean sheet 10 mfululizo, kwa sababu ligi yetu imeingia kwenye udhalili mkubwa sana. Msimu umemalizika, goalkeeper bora wa msimu ameonekana ni Ley Matampi kwa sababu ya clean sheet moja tu nyuma ya Djigui Diarra skin protector. Sasa kama clean sheet ile ndio ilosababisha Diarra asiwe goalkeeper bora wa msimu, basi kwanza mechi hizi 10 za kwanza tutaenda bila kuruhusu bao. Tayari wapinzani wetu wamesharuhusu goli 2, Azam FC washaruhusu goli za kutosha. Sisi tutaenda mechi 10 mfululizo bila kuruhusu bao lolote, na wapinzani wetu wataokota sana mipira wavuni. Na hii tumeianza dhidi ya Pamba, wapo waliokota goli 4, lakini tutaongeza idadi ya mabao katika kila mchezo unaofuatia. Yaani atakayefuatia ataongezewa goli na atakayefuatia ataongezewa goli. Haitakuwa rahisi kama Ateba anavyochukulia. Yaani akaya akijua kwamba kuna kipigo kizito walichoandaliwa dhidi ya Young Africans.
Wakati Godi ukiwa unaendelea kupata huduma hapa Dar City Classic Barbershop, nikanjia taswira ile ya mechi dhidi ya Al Hilal katika ardhi yake ya nyumbani kwake pale Sudani, lakini haikuwa rahisi kwa Young Africans kupenya kutoka hatua ya first round kwenda makundi, na hivyo akaangukia upande wa shirikisho. Unadhani kisasi ambacho mnakizungumza mmejizatiti kwenda kukabiliana na watu au mnakwenda bado mkiwa na hisia zile, walau unaona kabisa kuna vitu wanakuacha mbali?
Kwenye mashindano ya CAF Champions League msimu huu tumepanga mambo mazito kweli kweli. Ukiangalia rais wa klabu yetu alituahidi kwamba msimu huu tutavuka hatua ile ambayo tulishia last season. Ukiacha tu kisasi dhidi ya Al Hilal, lakini Al Hilal ndo klabu ya kwanza kukubali kwamba kwenye project yetu sisi tuliokuwa nayo chini ya Rais Engineer Hersi Said itaenda kutulipa. Wao ndo watu wa kwanza kuona hilo jicho, kwa sababu wakati tunacheza mchezo na Al Hilal Dar es Salaam 1-1, goli tukichomoa kwa Fiston Kalala Mayele, lakini tulipoenda away katika ardhi yao ya nyumbani mambo yalibadilika.
Naam. Mambo yakabadilika.
Dakika 4 tumeruhusu bao, lakini dakika 86 zilizobakia Al Hilal walikuwa wanautafuta mpira kwa tochi. Mashabiki wa Al Hilal ndio mashabiki ambao waliipigia makofi klabu ya Yanga na kusema kwamba hii ni timu na project yao itaenda itafika mbali. Msimu uliofuatia sisi tulicheza fainali ya shirikisho.
Ulikuwa ni huo
Huo huo msimu tukacheza fainali ya kombe la shirikisho. Msimu uliofuatia tumeingia robo fainali ya Champions League ya Afrika, tukimaliza mechi na Mamelodi Sundowns tukiondoka kwa mikwaju ya penalty, tukiwa timu bora kweli kweli uwanjani. Dakika 180 Mamelodi akiwa hajapiga hata shot on target kwenye lango la Yanga. Timu pekee ambayo iliona future ya Yanga ni Al Hilal wa Omdurman. Wanajua namna ambavyo sasa hivi kwenye project yetu tumepiga hatua. Hatuko pale ambapo tulikutana nao. Sasa hizi tuko kwenye hatua nzuri kweli kweli, tuna Pacome Zouzoua kwenye ile project hawakukutana naye. Sasa hizi tuna Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, tuna Maxi Mpia Nzengeli, tuna Shadrack Kiboka, tuna Duke Abuya, tuna Prince Mpumelelo Dube.
Maxi Mpia Nzengeli, Boka Shadrack.
Shekhe, Project imesogea, imepiga hatua nyingi sana.
Inakupa hali ya kujiamini
mno, sio kawaida, yani mno. Sisi tunajiamini zaidi ya ambavyo hali ya kujiamini ilivyo.
Lakini kujiamini kuliko kupitiliza kunaleta athari pia.
Athari zake ni moja tu. Athari iko kama watajiamini kupitiliza wachezaji. Lakini sisi mashabiki kujiamini ni halali yetu. Yani hauwezi ukawa na 100 zaidi, tena unaweza ukaweka zaidi ya 100 kama zipo weka.
100
Kama kuna milioni weka asilimia milioni. Yanga hii Sasa shekhe, klabu yetu kama tumeshindwa kufungwa na klabu yote barani Afrika, wewe unadhani nani tukicheza naye Afrika ambaye anaweza akatufunga?
Yoyote. Hamjashindwa kufungwa na klabu yoyote. Al Ahly waliwahi kufanya hivyo na ni msimu ambao ulipita tu hapo ukiwa kwenye makundi.
Nani ambaye anaweza kufanya hivyo kwenye makundi? Al Ahly National kaja hapa Benjamin Mkapa kaondokaje? Moja moja.
Lakini nyumbani kwa
Hiyo imechomolewa goli na Pacome Zouzoua.
Dakika za jioni.
Al Ahly kafungwa na nani goli kwenye mashindano ya Champions League msimu uliomalizika? Zaidi ya ondoa Yanga. Muondoe Yanga tu. Mpaka Al Ahly anaenda kuchukua kombe la Afrika. Nani mwingine aliweza kumfunga Al Ahly?
Akakutana na Simba Sports.
Alifunga goli.
Simba nyumbani na ugenini alipoteza.
Umeelewa eh? Yanga ilikuwa ni timu bora kweli kweli, sio tu last season, na mwaka huu imeboresha zaidi.
Lakini Umesikia kuna hoja zinazoibuka, baadhi ya watu naona kwenye mitandao ya kijamii wakidai kuwa wanaona kwa namna moja au nyingine Yanga hii ya hivi sasa pengine isivune mafanikio makubwa kama ambayo imevuna kwa msimu jana. Kubwa wakizungumza baadhi ya wachezaji kutumika kwa misimu takribani mitatu miwili na mambo yanaenda yanaonekana hayajakaa sawa sawa, ni kama jahazi linakwenda arjojo. GODY Yanga, kwako natazamaje?
Kwanza nikwambie Jaffe wa Mipango, moja katika nchi ya ajabu kwa kutokea kwenye swala la uchambuzi wa mpira ni nchi yetu ya Tanzania. Tumekosa kabisa wachambuzi ambao wana weredi na wanapita katika data ya mpira halisi. Kwa mfano wewe Jaffe, mwandishi wa habari, ukiulizwa Yanga imepungua msimu huu, wewe unaweka katika namba zipi ambazo Yanga imepungua msimu huu?
Utasema idadi ya mabao tu waliokuwa wakipachika.
Idadi ya mabao waliokuwa wakipachika Yanga. Msimu uliomalizika kwenye CAF Champions League, Yanga alicheza mechi 4 home and away, 2 nyumbani 2 away, mpaka kuingia hatua ya makundi. Walifunga goli 10. Msimu huu Yanga walifunga goli 17. Hawajaruhusu bao hata moja. Msimu uliomalizika waliruhusu bao 2. Wamepungua, wameongezeka?
Kwa upande wa club bingwa first round pamoja na preliminary round, sina doubt na Young Africans.
Twende kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ninapozungumzia kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Twende kwenye ligi kuu Tanzania bara. Last season Young Africans alicheza mechi nyumbani 2, si ndio? Za kwanza za ufunguzi wa ligi akashinda goli 10.
No.
Si ndio?
No.
Yanga msimu huu wameanza away match, si ndio? Away match tulizozicheza, tumeenda mechi na Kagera, tumeenda mechi na Bukoba ya Kagera amini na Mbeya, dhidi ya Ken Gold.
Mbeya.
Tukiwa last season kwenye uwanja wa Kagera, Young Africans aliondoka na matokeo gani?
Bao moja.
Young Africans aliondoka na bao 1-0, si ndio? Tukienda Mbeya, Young Africans alienda Mbeya last season alifungwa na Ihefu.
Akiwa Tanzania Prison.
Tulifungwa na Ihefu pale Mbeya. Tanzania Prison tuliondoka na goli 2-1 tukiwa tumeondoka tumeruhusu bao. Msimu huu tumeenda Mbeya tumeondoka na goli 1-0 na clean sheet, yani tumeondoka na point 3 na clean sheet. Tumeenda Kaitaba tumeshinda goli 2 tukiwa na clean sheet.
Pamoja na Kagera pia Kaitaba pale. Maana kuna goli lilifungwa likakataliwa.
Alafu tukafunga tena.
Kafunga tena.
Tumeboresha au tumepunguza? Ukizingatia na last season katika hiyo mikoa.
Mechi ambazo Young Africans amecheza away na wapinzani waliokutana nao ni wale ambao Yes, kwa mikoa ambao mmeenda.
Kwa mikoa ambayo tumeenda.
Kwa Kaitaba pale Bukoba ni big yes. Kwa Ken Gold tunawapa big yes kwa sababu ndo msimu wa kwanza Ken Gold na Young Africans wanakutana
Katika mkoa huo huo wa Mbeya, Ken Gold si tumeshinda tukiwa katika ardhi ya Mbeya. Rudi katika uwanja wetu wa nyumbani ambao msimu uliomalizika tulishinda bao 5.
Na mechi mbili na maana tumeshinda bao 10, si ndio? Msimu huu tayari tumecheza mechi ya nyumbani tumeshinda bao 4 na KMC, si ndio?
Mmeanza na KMC pale.
Tumeshinda bao 4. What if kwamba mchezo wa pili tukimfunga mtu bao 6 na Pamba, si ndio?
Pamba mmeshinda bao 4.
Na Pamba. What if kwamba tukishinda bao 6 mchezo unaofuatia? Lakini mpaka sasa tuna bao 4, bao 4 kwenye approximate ya makadirio. Kadiria wewe kwamba tumeshinda bao 5 mchezo wa kwanza msimu uliomalizika. Msimu huu mchezo wa kwanza wa nyumbani tumeshinda bao 4. Tumepungua, tumezidi
Mchezo wa kwanza KMC, kama kumbukumbu zangu zipo sawa, mmeshinda bao 2.
moja tu kwa sifuri.
Mmeshinda bao 1. Yes, amefuata na Pamba ndio bao 4.
Yes.
Kwa haraka haraka ni kwamba Young Africans watu wanaifanyia hisia za haraka kwenye maamuzi.
Hisia za wachambuzi haziko kwenye data zao za namba. Hisia za wachambuzi ziko kwenye mipango yao walioipanga wao msimu huu, waliokubaliana na timu zao.